Amesema kuwa wanatumaini kuongeza fedha zitakazotoka kwa Wakenya wanaoishi diaspora ama ughaibuni kutoka dola bilioni 3.8 hadi dola bilioni 10 mwaka wa kifedha ujao. Akizungumza katika hafla ya kupatana na Wakenya wanaoishi katika taifa la Ghana, Ruto amesema kuwa serikali haiwezi kutoza ushuru sana Wakenya kwani Wakenya wanaishi kulingana na uwezo wao. Aidha, amesema kuwa serikali inatumia shilingi bilioni 650 kila mwaka katika masomo kwani mtaji wa binadamu ni wa maana zaidi. Ameongezea kuwa wanatumia zaidi asilimia kubwa ya bajeti katika elimu na kusaidia katika kuhakikisha nchi imepata mapato na kurejea kwa fedha zilizotumika.
Than everything else. It's a big
Motion.
We spend 650 billion shillings every year on our education. It is the largest single budget, larger than anything else. We spend 30% of our budget is in education. People who pay taxes wherever they work, they should not pay taxes on the same issues again at home. That we have already said. All you need to do is to file your returns and say, I have paid this and this and this tax. We will give you a tax credit for the taxes you have paid here so that you don't pay taxes twice. Because we appreciate that you are working in a different country, you have to pay taxes in that country, and we can only support you by making sure that we don't cause you to pay tax twice.
Kwingineko ni kuwa katibu